Awe na uwezo wa kukokotoa na kutengeneza hayo mazao. Hapo ndio tutaweza kuwabadilisha kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kwenda sasa kwenye kilimo cha kibiashara ambacho kina faida. Mtu ajue kwamba nikipata kiasi fulani na faida. Sasa mkulima wa pamba pale anapata average kilo 200. Kilo 200 ukizidisha kwa shilingi 1200 sasa hivi ya pamba, maana yake ni 240,000. Wakati gharama za uzalishaji kwenye hekari moja ya pamba ni 360,000 na kuendelea. Kwa hiyo maana huyu mtu analima kilimo cha hasara. Lakini kwa sababu apige hesabu ile anaona kama mimi nalima bana. No, tunasema tumefika mahali lazima tubadilishe utamaduni, tuanze kulima kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo wadau wote, mimi na uhakika tukishirikiana vizuri, tukatoa hii elimu vizuri, tukakokotoa vizuri, watu wataanza kuelimika na taratibu tutabadilika na hatimaye tutaweza kufikia haya malengo ambayo tumejiwekea. Tano, kuongeza upatikanaji wa mbegu bora za mpunga pamoja na kuimarisha mifumo ya mbegu. Sasa hivi tunao tatizo kubwa kwenye upande wa upatikanaji wa mbegu bora. Mbegu ndio msingi mkubwa wa kuimarisha kilimo. Sasa mbegu bora ziko wapi? Sasa hivi kama nchi tunahitaji mbegu, mahitaji ya mbegu ni tani 186,000 kwa nchi nzima, mbegu za aina mbalimbali. Lakini upatikanaji kama nchi sasa hivi tumefikia ni tani 57,000. Maana yake nini? Maana yake kuna kiasi kikubwa cha watu hawana mbegu za kisasa, wanatumia mbegu za zamani. Sasa kama nataka kuwekeza kwenye mpunga, mbegu bora ziko wapi? Na ni nani wanaozalisha mbegu zilizo bora kuliko za kwingine? Ndio maana rais wetu juzi amesema ni aibu kwa nchi kama Tanzania yenye mema, yenye kila kitu, tunaagiza mbegu kutoka nje ya nchi. Tufike mahali mbegu zetu tuzalishe hapa. Kwa hiyo mimi naamini katika mpango na uhakika, hata tunapoenda kuwekeza katika mpango, pengine tutakuwa na uwezo sasa wa kujitosheleza kwenye mbegu. Tutazalisha mbegu tuweze kuhakikisha kwamba mpunga wetu sasa mbegu zinapatikana. Sita, tunataka upatikanaji wa mbolea na kuanzisha viwanda vya kuzalisha na kuchanganya mbolea nchini, ikiwa ni pamoja na mifumo ya masoko na usambazaji. Sasa hivi mahitaji ya mbolea mmesema nyinyi wenyewe, na mimi nimeona katika skimu zote nilizotembelea nimekuta mahitaji ya mbolea ni makubwa. Watu wanasema huwezi kupata yale mavuno ukafikia kile kiwango kama hujatumia mbolea. Kwa hiyo kama tunahitaji mbolea, lakini kwa nini tuwe na mkakati tu wa kuagiza mbolea kutoka nje? Yaani sisi wote tulioko milioni 55.9 hatuna uwezo hata wa kujenga viwanda viwili tu vya kuzalisha mbolea hapa nchini, hatuna. Na nyinyi private sector mmeshindwa. Mpaka tuendelee kila siku tunaagiza, tunasema kuna fursa. Sasa hiyo si ndio fursa? Kwa tuwekeze kwenye viwanda vya kuzalisha mbolea ili tupate mbolea inayoendana na wakati, inayoendana na afya ya udongo wetu, inayoendana na mahitaji yetu. Hizi mbolea za general zimepitwa na wakati. Unapoenda kulima, test udongo wako, pima udongo wako. Udongo unakuonyesha umekosa virutubisho fulani, ndio utengeneze mbolea inayoendana na hiyo. Ndio maana tumesema basi kama hatuwezi kutengeneza hivi viwanda vikubwa, tuanze na hivi viwanda vya kuchanganyia mbolea, blending plants. Zikichanganya zikaendana na afya ya udongo wetu, tutaweza kuongeza mavuno na tutapata vizuri zaidi. Kwa hii tumeweka sisi kama ni moja ya mkakati ambao lazima tuusimamie. Lakini jambo lingine la saba ni kuimarisha kilimo cha umwagiliaji na kuhamasisha teknolojia za umwagiliaji zinazotumia maji kwa ufanisi. Sasa hivi watu wengi kwenye skimu wanafungulia yale maji, maji yanamiminika, mengine ambayo hayahitajiki yanapotea bure. Maji ni uhai, maji ni rasilimali nzuri. Kwa hiyo lazima tuyatumie effectively. Yale ambayo hayahitajiki tuyarudishe katika mfumo mwingine.